Na mtazamaji, katika taarifa zingine ni kuwa viongozi wa kidini kutoka kaunti za Nyeri na Nyandarua wameelezea kusikitishwa kwao na pendekezo la baadhi ya wabunge la kubadilisha katiba ili kuwezesha rais kuongoza zaidi ya mihula miwili. Mbunge wa Fafi Salah Yakub alijitokeza hadharani akieleza kuwa kuna mpango wa wabunge wa chama tawala cha UDA kubadilisha katiba. Chama cha United Democratic Alliance hata hivyo kimejitenga na matamshi ya Salah Yakub. Katika taarifa ya pamoja iliyosomwa na makamu mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK Joseph Nyakei, viongozi hao walisema kuwa pendekezo hilo halifai ikizingatiwa kuwa nchi hii inakabiliwa na masuala makubwa zaidi ambayo yanahitaji uangalizi wa haraka kutoka kwa utawala wa sasa ambao umekuwa madarakani kwa chini ya miezi 3. Huyu hapa Pendo Karima na ripoti hii.
Matamshi ya mbunge wa Fafi Salah Yakub kuhusu kuongeza muhula wa rais mpaka miaka 20 badala ya 10 na pia kuwazuia wenye zaidi ya miaka 75 kuwania urais yameendelea kuzuia hisia mseto nchini na hata nje ya nchi. Hapo jana kiongozi wa chama cha upinzani nchini Uganda NUP, Bobi Wine aliwatahadharisha Wakenya kutoyapuuza maneno ya mbunge wa Fafi, akisema kuwa matamshi ya mbunge huyo huenda yakaonekana kama yasiyo na uzito, lakini athari zake zitakuja kuonekana mbeleni ikiwa Wakenya hawatayakashifu. Viongozi wa kidini kutoka kaunti za Nyeri na Nyandarua sasa wanasema kuwa ni mapema mno kuwa na mjadala kama huo wakati ambapo Wakenya wanakufa kwa njaa na kukabiliana na hali ngumu ya maisha. Kulingana na viongozi hao, ni wakati wa kufikiria maswala yanayohusu Wakenya.
Those other matters have about 10 years if the present president could go for 2 terms. And I think for all that time we can discuss other issues. But for now, it's the Kenyan who is dying, it's the Kenyan who cannot meet the basic needs.
Viongozi hao ambao wameapa kuhakikisha kuwa serikali iliyopo inatimiza ahadi zao za uchaguzi, pia walizungumzia mjadala wa mabadiliko ya tabia nchi na kutoa wito kwa Wizara ya Kilimo na idara za kilimo za kaunti kusaidia miradi ya kilimo mahiri.
The Ministry of Agriculture and the county departments invest on innovative smart agriculture projects. For instance, support of companies and organizations investing in value addition of agricultural products.
Kuhusu swala la vyakula na mimea ya GMO, viongozi hao wa dini walisema Wakenya kwa ujumla hawajapewa taarifa za kutosha kuhusu GMO na kuwa njia ya pekee ya kusuluhisha suala hilo ni kuelimisha Wakenya kuhusu hatari na faida za GMO kabla ya kuondoa marufuku hiyo bila.
Before execution of orders relating to GMOs, we ask the government to make the people understand all the pros and cons relating to GMOs for informed decision making and ownership.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Pendo Karima.